Je, wamkumbuka jamaa huyu? John Mathenge mwenye umri wa miaka 42 na ambaye kwa takriban miaka 14 alikuwa mchumaji wa majani chai katika kijiji cha Ihumbuini eneo la Tetu, baada ya kupoteza kazi yake ya uwakili kufuatia uraibu wake wa kubugia mvinyo, sasa amepata ubatizo mpya. Safari yake ya maisha mapya ilianza siku chache baada ya taarifa yake kuangaziwa na runinga ya Citizen, ambapo askofu wa kanisa la Destiny Worship Titus Mbai alimchukua Mathenge kutoka nyumbani kwake hadi katika kanisa lake eneo la Thika. Hatua ya kwanza ikiwa ni Mathenge kufikishwa hospitalini kwa uchunguzi na matibabu.
Madaktari wote waliomwangalia wa damu, viungo vyake, kila kitu, walituambia kwamba ako sawa.
Hata hivyo, madaktari walisema kuwa Mathenge ana tatizo la msongo wa mawazo, hali ambayo ilimfanya kuingilia ulevi.
Just walked into a pub and drank. I drank a little. Later I took more.
Mwenyewe akitueleza kwamba tatizo hilo lilijiri pindi tu serikali ya wakati huo ilipotoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
I had the finance from the boom.
From the boom.
Yes.
Okay.
But after 2 years they scrapped. They scrapped and they introduced another mode of obtaining money. They said people had to get money from home.
Mathenge alihitimu kuwa wakili mwaka 2000 baada ya kupata shahada kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Sasa akitumia muda wake kusoma vitabu tofauti ili kupata elimu ya kutosha kabla ya kurejelea kazi anayoienzi.
Maybe with the government I can work as a magistrate or or a state counsel or a legal officer, or maybe I can work in the private practice as an advocate.
Kulingana na Askofu Mbai, Mathenge ataanza kazi katika kampuni moja ya sheria jijini Nairobi tarehe 2 mwezi wa Mei. Kampuni hiyo inayomilikiwa na jamaa anayetambulika kama Mbuthia, ambaye alikuwa rafikie Mathenge wakiwa katika shule ya upili na hata katika chuo kikuu.
I'm grateful, Bishop, for the change that has come in.
Mathenge ambaye hajaoa anasalia tu na matumaini kwamba nafasi hii aliyopewa ataweza kujizatiti na kuhakikisha kuwa yale yaliyomzuia kupata ndoto hayapati nafasi tena. Historia ya John Mathenge ni thibitisho kuu kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, na kuwa sasa huenda azimio lake la kuwa hakimu litatimia. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.